Mimi ni mkaaji wa Kibera, niliathirika 2007.
Aha.
Mm.
Wapi?
Kibera.
Ilikuwaje?
Waliweza kutuchomea kwa manyumba usiku kama tumeweza kulala.
Ilikuwa ni mchafuko wa kisiasa?
Ile wakati walitangaza. Sisi tulivamiwa usiku, lakini nilikuwa nimejifungua, niko na mtoto wa wiki 3 na mwingine mdogo, lakini hawakuweza kusurvive. Waliweza kufariki, mimi nikabaki peke yangu.
Mlikuwa watu wangapi kwa nyumba mama?
Tulikuwa watu watatu, mimi na watoto.
Wewe? Watoto wangapi?
Watoto wawili.
Okay.
Lakini hawakuweza kusurvive. Juu ningeweza kuacha ule mdogo kwa kitanda angeungua akuwe paka jivu kabisa. Niliweza kumtoa kwa kitanda nikaweza kumweka chini akaweza kukufia hapa, lakini ule mwingine sasa nyumba ikishika vile ilishika moto tulikuwa tunakimbia na yeye.
Mm.
Lakini wakati tulikimbizwa kwenye St. Mary iko hapo Lang'ata, wakasema watatuhudumia wagonjwa ni wengi sana. Nikaweza kupelekwa Kenyatta. Pale kupelekwa Kenyatta nikaanza matibabu, na hapo ndio huyo msichana mkubwa sasa aliweza kufariki, nikabaki tu mimi peke yangu.
Mm.
Kutoka pale kwa hospitali bado sikuwa na mali ya kuishi vizuri. Hata kama relative alikuwa amenisaidia, lakini bado ilikuwa ngumu, nilikuwa na changamoto mingi.
Okay.
Nimechomeka, watoto wangu wamefariki, mzee anapigiwa simu hashiki simu.
Alikuwa wapi?
Alikuwa nyumbani. Na hapo ndiye aliniachanga hivyo hivyo tu, na alitoka na mwanamke mwingine nyumbani na akakuja wakarendisha nyumba na wakaendelea na maisha. Leo hii mpaka leo hii hakuwahi barikiwa hata mtoto hata mmoja, lakini mimi nashukuru Mungu kwa neema, niko na watoto watatu, niko na wasichana wawili na mvulana mmoja. Kuwa rahisi.
Ulikuja ukaolewa tena?
Nilikuja nikaolewa tena.
Ah, kupona umeolewa.
Baada ya hiyo moto nilikuja nikapata mzee akanipenda tu vile lilivyo. Nikazaa naye watoto watatu, lakini kwa sahii aliweza kufariki juu ya corona. Sasa mi nikabaki tu peke yangu.
Oh. Oh, I'm sorry.
Mi ndio mama, mi ndio baba, lazima nitoke ndio hawa watoto waweze kula. Nisipotoka masaa wataweza kukula. Nilipitia changamoto mingi, lakini ni Mungu tu ndiye ananipatia ile imani tu, yani na nguvu kujikaza. Juu masaa kuishi Nairobi na watoto watatu na una kazi, si kazi rahisi, ni ngumu.
Mm. Mm.
Wale watoto wanahitaji kukula, wanahitaji kuvaa, wanahitaji kusoma, na wewe ukiangalia uko peke yako. Mi naamka asubuhi wakishaenda shule wote, naenda natafuta kibarua ya kufua ama kufyekea mtu ama nilimie mtu ama nichongee mtu maua. Nikikosa naweza ingia kwa dustbin niokote okote hizo chupa niweze kupeleka kwa scrap. Ile kupeleka kwa scrap pia ina balance pale kwa ratili, at least ikuwe na kitu mzito ndio ijaze kilo, ndio at least utoke na pesa mzuri. Lakini kama itajaza unaweza toka hata na 30 ama 40, juu kilo moja ni 20.